Naam.
Mbona kulala?
Silali na utia kasi.
Selegogo nawe.
Shikamoo.
Heshima mnazo ila huruma hamuna. Shemsa, ukiona kitambaa kimechafuka basi msuli hautamaniki.
Abe.
Hehe! Ukiona kitambaa kimechafuka basi msuli hautamaniki.
Tamaniki. Naam. Ah. Mashallah.
Selegogo.
Naam, naam, naam. Ha? Safi.
Shoga yangu. Yaani mkono unaonyesha njia ya juu. Mkono kila wapi?
Ilikuwa mida ya saa ngapi?
Jioni.
Mida ya nini hiyo nafikiri?
Usiambiwe yani.
Bwana mbona haya tuongee na bwana wako mwenye tumbo utafikiri nini yule? Ah.
Siku ile si ungeniuliza ningekujibu.
Na kuuliza vizuri mwenye tumbo utafikiri mimba panya, na kuuliza vizuri mwenzangu.
Ya, kama cha kujibu. Kama cha kujibu mimi nipo.
Nyinyi vipi hapo mnachokolomeana kolomeana? Mna shida gani kwanza?
Na wewe juzi nilikuona pale umesimama na mkaka mwenye mfupi barabarani tena umesimama.
Mmeniona wapi? Nyinyi ndio mnakaga barazani kutuangalia angalia tunaotokea wapi? Wewe inakuhusu?
Pe mwenzio mweusi afu mfupi.
Afu anapenda tu vibido huyu.
Na muangalie kuzulazula huko ovyo, kuna maradhi siku hizi. Endeleeni tu. Alafu umeishiwa kazi za kufanya kazi kujizulisha usiku tu, hamna hata haya nyinyi.
He.
Hehe! Hatukutangazi kuwa maarufu hapa, tunakuchamba tu.
Alafu nimekumbuka. Hivi niulize swali. Mahaba yakoje?
Wewe na kutokujua mahaba yakoje au tu enjoy sisi hapa.
Nawe si umwache aongee tuone anachomaanisha kitu gani.
Anacha kumaanisha na nini kidudu mtu?
We ushindwe na ulegee. Mimi sio kidudu mtu. Upo huyo mwenzenu aliopita hapa ameshindwa kwenda kidaktari bado enze zamani na ameachika. Achika? Ndio.
Wewe mbona unazunguka zunguka sasa? Upite tu shortcut.
Yaani ninachomaanisha nini? Mumeo anataka kupeta mchele nyuma ya ungo. Mwanamke anaogopa. Hehe! Mchele nyuma ya ungo.
Ina maana mume wake mfungua vizibo.
Fundi choo shoga. Sinki lako kiziba, mute yeye anazibua. Lakini sio kwa michezo anayoifanya, sio sahihi na sio mizuri kabisa anayoifanya.
Wewe naye unamwacha bwanako aende kwa mwingine kisa jambo hilo tu. Mimi akitaka nampa, hata akitaka nilambe miguu.
Mi siwezi, yatanishinda mahaba kama hayo, siwezi kuharibu utu wangu. Kwa hiyo kabisa ukulazi uharibu utu wangu.
Kwa ndugu vipi hapo? Eh. Kwa. Kwa vipi?
Nyama kama kawa.
Kama kawa.
Pande zipi hapo?
Nimetoka zangu hapo huko kwa Disuza, mitaa Disuza hii. Nikamwona wapitie kwanza hapa ndugu zangu hapa.
Wakati sasa umetoka kwa shemela, mbona tupicha hii? Wewe mwache mdogo wetu, acha kujifunga funga.
Mimi bado.
Mbona mambo ya chini chini sana mwanetu.
Ila sema nini? Mara kwanza nifike hapa. Wenzangu wote wenyewe nimewapa haya, afu naona ndugu yangu kila nikimpa haya hataki kabisa.
Wewe mzungumzia nani kwa? Aka unataka kudande, anakudanda kweli huyu. Yaani unamuona hapo mwenzako huyu. Huyu ana download huyu.
Oh, tu habari yako nini wewe?
Angalia sasa. Tulieni sasa niwaelekeze, tulieni.
Au mtu mwenyewe mzako achekeshi huyu.
Tulieni. Tulieni niwaelekeze. Umeona huyu? Huyu jana alikutana na mimi hapa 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 alikutana na mimi. Katika kutana na mimi, shanyelewa? Eo tucheze draft. Unajua baba mwenyewe ilianza kabla ya Nyerere. Bingo nikamweka chini hapa nikamtuliza kwa nikamwambia wewe unaweza naweza. Oh, vipi tupande dao shingapi kaeka 10. Simaanishi namba 10 10,000. Umeona na mimi nikaweka 10,000. Baza kaweka, sio katoka kugabua huyu, sio katoka kupalia mahindi hapa yenyewe. Huyu hapo mnayemuona huyu. Badala ya hapo tumekaa sasa baba mimi nikapiga mimi mfumo wangu ule ule. 3 4 2 1, yani nyuma hivyo. Nikambana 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 akubali. Kala supa ndo mpaka sasa tunamuona kanuna hivi. Alafu nikamwelekeza mambo ya kijiweni, kununa nuna haifai.
Mwanangu anakuwa kauzu muda wote na kwa ipendezi bwana.
Huyo ndugu yangu. Vipi hapo? Ndugu yangu. Kwanza ni
Jala yule.
Yala.
Nani?
Tena ni kwa ugomvi
Ah, na mwelekezo pale la vimba.
Ukweli gani huyu kuna kajala pale atazalawa.
Subirini kwanza, maana naona kama mnataka hapa mnabishana bishana mnataka kugombana nini? Mmemwona alopita hapa yule? Mmemwona yule shemeji alopita hapa yule?
Eh.
Sasa nyinyi msiwe na mate mengi. Kumuona yule kapita hapa kapendeza, alafu mnakuja mnafanyaje? Mnaanza kumtamani yule shemeji yetu.
Shemeji?
Ndio hivyo, yule shemeji yetu,
Shemeji kwa nani sasa? Mbona
yule mwanamke wa mdogo wake Dunga nani huyu Selegogo,
yule D'Souza?
ndio huyo huyo, ndo mke wake mpya huyo saizi alomweka nyumbani.
Oh, wanangu sikieni hapa misondo balia zangu. Mimi hapa kiasi ya kumkataa mtu. Ninyi mnajua zile pale. Na mimi sichekeshe kama kema kuna chupi jipya. Sawa zile msimnaelewa nyenyewe. Oh, asibali pitaga ushemeshemela wako uongo. Shemela wako namuta kukutoa kwa moja bali yangu. Huyu shemela yako mimi nakuchana ukweli. Huyu shemela yako wiki moja atoboi. Yule blaza mtu mmoja hatari sana bali yangu.
Hapo unaongea nini wewe? Hapo acheni kuongea maneno hayo. Yule demu lazima atavumilia tu pale kwa mshikaji. Kwani mshikaji mnamuonaje yule?
Hivyo D'Souza unamjua?
Sana yeye asiyomjua D'Souza bwana.
Si kwa yule blaza kwa tabia alikuwa nayo.
Sawa.
Yule blaza anapeta, yani yule blaza kwanza anakula kisamvu cha kopo.
Kisamvu cha kopo?
Alafu anapenda sana kupeta mchele nyuma ya ungo, ulijua hiyo? Alafu sio poa nikwambie sasa.
Oh, wewe mnamzungumzia nani hapa? Mnamzungumzia yule Mwarabu au yule Mpemba? Oh, yule blaza ndo kiboko na nyama laini. Yule blaza ana tabia nzuri kabisa yule. Yaani kama mimi kweli ngio sister wangu wanangu mimi ningemdanda yule blaza yule. Chua kabisa. Yaani yule blaza tabia yake sio nzuri. Sio nzuri kabisa. Wewe wanawake kibao pale wanatoka pale. Eh? Wanawake kibao pale wanatoka pale.
Karibu. Karibu. Karibu, mbona umesimama? Karibu.
Sumaya. Sumaya.
Bedi Suza.
Nilikwambia nini mpaka sasa unachambua mboga? Nilisema masuala ya mboga niachie mimi. Nilichokwambia jana hivi haujanielewa? Kama kimeeleweka si useme nikakununulia nyama tupike. Masuala gani unapika mboga za majani utafikiri kama tunakula mbuzi? Hayo masuala mimi siyahitaji kabisa, siyahitaji Sumaya.
Hivi D'Souza, inaonekana upo serious kwa jambo la jana usiku, si ndio?
Ndio.
Hivi wewe ni mwanaume gani usioridhika? Na kuuliza wewe Wewe ni mwanaume gani usioridhika mpaka upete mchele nyuma ya ungo? Inaonekana ni mpeta mchele mzuri tu, si ndio?
Mimi silitambui hilo. Niwe mpeta mchele, niwe mpeta pumba, niwe mpeta pumba mchele. Hilo mimi silitambui. Mimi kukomba siku moja tu tazani kila siku nataka. Mke gani wanashindwa kwenda ya kisasa? Wenzio wote wanaenda ya kisasa. Masuala gani ya Sumaya? Hivi kwa tutaendana kweli? Mwanamke gani unakuwa na kinyongo kama hicho? Sijawahi kuona katika maisha yangu.
Nisikilize kwa makini. Tena nisikilize. Ungo wangu unautumia vizuri na mchele umechomoka. Siwezi kupeta mchele nyuma ya ungo nikaumwaga mwaga. Kama umechoka kuishi na mimi, acha nichukue chilito changu niondoke.
Sawa, uende.
Kweli mpeta mchele.
Ulivyokuja ulikuwa mbaya, sasa hivi unaondoka upo safi, umesuka nywele za Zuchu. Wenzio wote wanaenda ya kisasa hadi Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Arusha. Mwanamke gani uko hivyo? Utakaa na nani kwa staili kama hii? Eh? Mambo gani haya? Upo na mmewe, inabidi umfanyie vitu vizuri, apendeze, anachokitaka apewe. Mke gani? Kala, Dodoma, Arusha hadi Dar es Salaam. Wananzio wote wanaenda kisasa, wewe tu.
Hivi una nyama. Mbona kama hivi? Ile mbuzi utakwenda kwao baba na mama. Sasa tulizeni, tulia mdogo wangu wewe. Wewe nimekuoga siku na unanuka nini? Oh, mdogo wangu bado ananuka maziwa.
Umemuona huyu?
Ulimuona alipita hapa huyu? Eh, maziwa unajua wewe?
Nitakutembezea sumu hii, unajua hii.
Oa eh. Dogo alipita hapa umemwona huyu?
Oho. Huyu tumemuona.
Aka yule demu umeona alipita hapa? Si umemuona alipita hapa?
Umeona ndugu yetu?
Alipita hapa sasa hivi. Huyu demu yani itakuwa lazima kaombwa mgongo.
Umemuona yule? Mambo mgongo?
Itakuwa lazima kaombwa mgongo.
Mimi baba sijakuelewa hapa ile.
Huyu alipita hapa huyu lazima toka kutoka kwa Mwarabu.
Mwarabu?
Naposema Mwarabu simaanisha acheza mpira. Chanyelewa? Huyu demu huyu lazima itakuwa kutoka kwa Mpemba.
Mwenzangu hapa mmuelewa?
Mimi habari kaniweka gizani hapa sielewi kabisa yani.
Huyu demu huyu dogo hapa je?
Bado.
Huyu demu huyu ndo katoka kwa Kibogolo na nyama laini huyu. Ndio hivyo, kwani hujaelewa nini hapo?
Oa, wewe funguka basi tuelewe.
Alafu mimi mtoto wa kiume mzee. Kwani mpaka hapa wewe bado hujaelewa?
Sasa mbona unakuwa unaongea kama unapita pita nyuma babu, wewe ongea tueleweke sasa.
Kwanza sikia hapa yenyewe nyungu wengi. Yule demu yule acha kupetwa mchele nyuma ya ungo.
Wewe Anodi.
Jana leo alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu anipa uhai. Nyuma ya ungo.
Umependa sana mwambie tena hela.
Una mapepe mengi alafu nikwambia nyungu wengi hapo unaona?
Yaani hata aibu hauna, unamsema mdada wako mpaka mwenyewe anajisikia. Hivi ungekuwa ungejisikiaje?
Rudia tena umesemaje?
Unamsema mtu hata mbali hajafika.
Samaki yake nini?
Wewe nani?
Maji haijalishi, maji au matope haijalishi.
Asiyesikia la mkuu.
Uvunjika guu haijalishi, atavunjika mguu ama bungubungu haijalishi, lakini unachokifanya si wake hata kidogo. Hivi ungekuwa wewe ungefanyaje? Unapita tu sehemu vijana wenzao na kucheka, ungejisikiaje?
Kwa hapo kwa mimi kuna mawili nilijisikia vizuri au vibaya zaidi kwa sababu
Kwa kuwa hauna akili ndio maana ungejisikia vizuri au vibaya.
Ndio maana nimekwambia kwa sababu, si kwa hivi tu, kwa sababu.
Au sio uko unalia mama sijui nini nini na mikamasi ilikuwa kutoka.
Nilikuwa namlilia nani?
Ulivyokuwa umeachika.
Nilikuwa namlilia nani mimi?
Mdada yule aliondoka nani?
Nilikuwa namlilia nani?
Yule mdada yako aliondoka?
Nilikuwa namlilia nani?
Aliyeondoka pale mdada yule.
Oa Do, au nimtolee simu yangu kubwa nimwonyeshe demu wa bizimu.
Toka huko.
Hapo sikilizeni, hapo yule binti yule bwana. Mzee wake akamwambia mwanangu, mimi sitaki mzalalishe mzee wako. Unaona bwana? Oh, mimi nimempenda D'Souza, yule ndo mzee wa Kisele Gogo, nikitaka nyama naenda kwa Gogo anaelewa babu. Sasa sikiliza. Sikilizeni. Na wewe kama unataka kuungana na yule nenda sasa hivi kwa D'Souza huko. Sasa kama una mtu unasumbua sumbua nini?
Lakini sio vizuri.
Unasumbua nini sasa? Wewe hapo kwa mtu hapo tunapojia. Hapo natoka maji na
Sio vizuri lakini
mtachenaje na mwanamke? Wewe
na safari yenyewe na kwenda muone kwanza. Mama kama akike.
nikwambia uende.
Toka huko.
Nikwambia uende mara mwenyewe umechukua basi.
Kaa kimya.
Wifi, mbona nimefika nyumbani kule sikukuta nyumbani kwako, nafika hapa na nakuta nyumbani kwenu hapa vipi?
Abe,
Una tatizo gani?
hakuna shida yoyote wifi.
Sio kweli. Mimi ninaye kujua mimi una shida. Ninavyokuona tu usiniongopee wifi yangu. Hamna tatizo. Mbona kama nakuona una tatizo vile?
Kweli wifi, nitakuficha kwa sababu gani? Sina shida yoyote, niamini basi.
Hapana, mimi nakataa. Wifi ninaye kujua mie? Hapana, una shida tu. Naomba uniambie, mimi ni wifi yako. Afu isitoshe sisi tuna watoto wa kike wote. Niambie kama kakangu kakukera, kakuuzi. Unaona? Niambie. Usinifiche. Na pia mimi yule ni ndugu yangu. Umeona? Naweza nikaa naye chini nikazungumza nayo yakaisha. Naomba uniambie wifi yangu, shida nini?
Ni kweli wifi, mimi na kakako tulipishana Kiswahili kidogo tu, ila na imani ataisha.
Ni hayo hayo madogo madogo. Na mimi wifi yako napaswa nijue kitu gani au shida nini? Mimi ni ndugu yangu, napaswa nifahamu, usinifiche wifi yangu. Maana sio kawaida yako kuja kukaa kwenu.
Kusema kweli wifi, kakako ni mfuma na mwanamke, na ndio maana nikaamua kuja kujituliza akili yangu nyumbani, sababu najua ningeendelea kukaa pale ningezidi kukonda zaidi ya hapa. Kwa hiyo usijali wifi, atakuja yaishe tu.
Hivi unasema kweli? Kakaangu huyo huyo?
Ndiyo wifi. Usijali wifi yangu, ataisha.
Haya wifi, mimi nakuja kwa hilo tu wifi yangu, nimeona kimya sikuoni. Nimeamua kuja hapa nimekuta sawa bwana, tutaonana siku nyingine, mimi naenda wifi.
Sawa wifi, nashukuru kuja kunitembelea.
Haya.
Haya, karibu tena.
Asante.
Haya.
Ah, mwanangu, mimi najua afadhali umekuja kunitambulisha mke wako. Tena mimi nashukuru. Lakini kwa vitu vingine ambavyo vinanikosea mimi si kizuri. Umempiga mwanamke katoka. Umempiga mwanamke katoka. Hii tabia gani hiyo? Huyu mwanamke wangapi? Mtindo sio mzuri. Tabia hii si nzuri kabisa. Mitaani kote hapa watu wanatutambua sisi, tuna heshima zetu. Umesikia?
Baba amekusikia, baba na mama na ahidi kitendo cha kuachaacha wanawake akitajirudia tena. Akitajirudia tena kitendo cha kuwapiga piga wanawake na kuwaacha wanawake. Hivi sasa nimempata wewe mwenzangu, naweza nikakaa naye nikafanya jambo la kueleweka. Ni hilo tu.
Asante, tumekusikia mwanangu, tunashukuru na tumekusamehe, ila hilo tendo la kupigapiga mwanamke isijirudie tena, iwe mara yako ya mwisho. Binti ya watu umemkuta mzuri na umwache mzuri. Tunashukuru kwa hilo mwanangu. Hapo mitaani mwanangu, ninavyopita na kusikilizaga maneno yako, watu wanavyokuongelea, kwa kweli yanaleta aibu sana, yanatia aibu kati ya mimi na baba yako. Ahadi zako tumezisikia na tumekusamehe.
Binti Yumbili wewe nategemea eh?
Ndiyo.
Ehe. Chochote kitakachotokea nyumbani kwenu, njoo hapa. Mimi ndiye mjumbe wenu. Huyu mama yako huyo hapa. Umemwona huyu? Na wewe mi toka nimchukue mamako, uliwahi sisi kutuona tunapigana hapa ndani?
Hapana.
Sasa we binti Yumbili, chochote kitakachotokea kule niambie mimi. Njoo hata kwa mama huyu. Umesikia? Njoo hapa. Mimi ndiyo msuluhishaji wenu, ndo mimi hapa. Si polisi anakuja na mkamata mwenzako, afu kuna faida gani? Asante sana.
Sawa baba na mama, mimi nimewaelewa. Nimewaelewa na nimewasikia. Ila naahidi nitamjali mume wangu, nitamtunza, nitamheshimu kama mume wangu. Na nitakuwa tayari kwa lolote lile atakaloniomba, ili mradi tu ndoa yangu idumu.
Safi kabisa.
Asante sana.
Tunashukuru. Kijana wewe. Huyu ana matatizo huyu. Unafikiri mimi nashindwa kukulamba vibao wewe?
Asante mama.
Mama, mtoto kakubali. Asante sana. Vizuri.
Oa. Nimepita pale kwa mamake Kidoti pale. Ah, nimekutana na pisi moja hiyo. Wewe acha tu usuli imeshuka lini hapo?
Oa, acha kukutafuta kishamba mtaani hapo babu. Masikio na kesi hapo.
Hapo mwanangu, je, sikia bali yangu. Wewe mbona kwa tamaa za kishamba bali yangu na kushaona pisi mpya mwanangu na nini? Bali yangu vipi jeje bali yangu wewe? Acha tamaa babu. Tamaa zikuishi bali yangu nini sasa? Acha hizo na wewe nini? Yaani tamaa zinakuzidi sasa wewe ukishaona pisi tayari yani akili yako inaenda wapi bali yangu? Chaga hizo babu. Ah?
Kwa vipi kama na tamaa gani?
Ah, baba. Mkubwa kama kawa.
Hapo nyingi.
Wae, hii mdogo wake Selegogo. Huyu jamaa si mdogo wake Selegogo huyu.
Acha habari zenu. Blaza nini blaza wewe? Wewe bora kwa hizo tula wewe. Acha habari yangu wewe. Wewe nini wewe?
Kiume
Mwanaume babu. Acha dharau wewe. Tula babu. Wewe nini wewe?
Tulia bwana.
Wewe mwanaume kwa ajili maisha kaa shosti bali yangu sasa kwa nani?
Bigi, sikia oya mwanangu, tuliza wengi. Au sio mwanangu? Ah, tulia.
Kaa chini hapa, kaa chini. Oa spoti.
Blaza unatembea na ndugu yako unajua ana tabia gani huyu?
Mwanangu mimi sielewi.
Sasa ngoja nikupangilie blaza na blaza nakwambia ukweli leo, nakwambia ukweli wako. Wewe blaza na blaza mbele na wewe unajua wewe mkubwa wewe unaweza kumuelekeza. Sometimes mimi mdogo dogo anaweza asichukue ushauri wangu. Huyu blaza unayemwona hapo, huyu rafiki yako unayetembea tembea naye huyo, ameacha wanawake karibuni 6. Na katika wanawake 6 hao hamna hata mwanamke alimwacha na ujauzito kusema akaitwa baba. Je, kama wewe unamchukuliaje rafiki yako? Na saizi magonjwa mengi, anaacha tu wanawake, anawajengea picha gani wazazi?
Oa brother, sikia brother, kupangia misondo. Huyu mwanako atabata kishamba sana brother.
Ndio blaza na baba kishamba blaza kila siku blaza habasha yake yeye blaza huyu. Kila siku. Habasha yani wanawake habasha yeye. Anaitia familia yake kile kitaki kizima kinamjua yeye. Blaza ndugu yako yukoje huyu? Alafu kumwekeza mambo kama hapa na mahindi.
Ah, mdogo wangu ushaanza kufuatilia maisha ya watu hapo kijiweni. Nishakwambia habari zenu za kuwafuatilia watu maisha ya kijiweni mimi si mind. Mtu anatoka maskani kwake anakuja kijiweni anajua anapata show.
Yeah, aka?
Ushaanza kufuatilia maisha ya watu mdogo wangu nakwambia. Habari gani hizo mnazoleta? Mnakaa kijiweni baada ya mfanye maisha eti mnaanza kupiga propaganda tu kuangalia watu jinsi gani wanavyoisha. Watu nafikiri watu tunatoka nyumbani tunakuja kijiweni labda tupate michongo ya hela, eti mnasema habari zenu hizi mdogo wangu. Nisikie tena kia Mungu tena mimi na hapa nitakuja kumkanta mtu siku hapa.
Nyinyi mnamuelewa kule blaza huyu?
Sichekeshi. Kwa shauri yako. Mchongo apate kazi, hii kazi yenu kuteta teta tu watu maisha gani
Oa mwenzako
Unafanya ushamba na nenda bana wewe, acha dharau zako. Sasa uko nani?
Ah, blaza, unaona blaza ni
Mwanangu sio utani, mimi mara nyingi waga nampanga sana mshikaji.
unaona blaza yo.
Sema ndo.
Yaani wanasema ukubwa wa jalala lakini jalala lake linanuka sana. Sio si.
Wewe ngoja mimi nipite zangu hapa kwanza. Blaza ndugu yako anadharau sana blaza huyo.
Hamna mwanangu, mimi namtengeneza yule.
Sasa ukimpanga ukweli anaanza kununa sana jumlisha yeye mtoto wa kiume huyo.
Unajua siku zote ukweli unauma, lakini nitajaribu kumtengeneza wanangu. Nyinyi msiwaze wala nini.
Hapo hapa ni
Baridi hapa.
Mambo zenu.
Poa.
Vipi, mbona hivi? Mmekaa kinyonge vaje, maana uelewi au tukielewa hapa nini? Au unazungumzia nini?
Mwenyewe hujui, kama unavyoona una siku nyingi hujatuletea mada hapa, ndio maana unakuta tupo kimya.
Au niondoke?
Shoga yetu na wewe.
Basi niondoke.
Uondoke wapi?
Uondoke wapi na wewe? Basi nisiwacheleweshe.
Kama uleta umwage hapa.
Shoga yangu jana nipo zangu nyumbani nimekaa njaa inaniuma. Unajua njaa inaniuma? Nimejikalia zangu mwenyewe njaa inaniuma. Nakuta mtu. Shoga yangu Hamisa, si mnamfahamu? Kaja nikajua anakuja kuniletea hela yangu, maana furaha zetu yani sijawahi kuziona. Shoga yangu karibu, asante shoga yangu kwa mkeka. Eti mimi nataka kuolewa. Unataka kuolewa shoga yangu? Jambo la heri. Kama unataka kuolewa, huyo mwanaume nani? Maana naweza kutumfahamu shemeji, sije tukapita naye ukaja ukatulaumu. Nipeni pole. Pole.
Pole.
Hey, shoga yangu. Yani chio yani hey. Nakwambia ni black. Akipita mate apite. Black tena nitajie mwenzio si nikapita nayo kanilaumu. Disuza. Disuza tena.
Ni Susa.
Nikamwambia Disuza. Shoga yangu ndo Disuza. Nikamwambia kama Disuza sawa.
Yaani katafuta bwana kaenda kwa Disuza.
Nikamwambia Disuza shoga yangu. Disuza shoga yangu yani nimempenda kweli. Nikamwambia unafeli. Wewe black, yeye black. Nje kuza mtoto sichungu tuachane naye. Yule baba utamuweza? Kafanyaje? Ana tabia ya kuomba. Kuomba ni nikaambia kuomba, wewe tukijua kuomba ni nini? Hey, shoga yangu kama ndio hivyo. Sitakuja tena kuomba ushauri. Nilikuja kuomba ushauri ndio shoga yangu unanisaidiaje? Kumbe unakuja kusema. Nikamwambia nakusema utanikumbuka mimi chizi. Yule ana tabia ya kuomba. Disuza mdogo wake Seregogo. Wewe utamuweza? Maana kaka yake mwenyewe ndio mwenye tabia hizi, yeye ataweza?
Tunamjua.
Kwa hiyo ndio hivyo. Hivi yani hey, si hata mwenzenu nisemeje. Akaondoka shoga yangu. Baada ya kumwambia bwanake ana tabia ya kuomba. Haambiliki, hasikiki. Sijui kama marafiki zake ndio kwa maana Disuza mwenyewe mdogo wake na Seregogo.
Hivi ni mabinti, nyinyi mmeishiwa kazi za kufanya? Nyinyi mmeishiwa kazi za kufanya, si ndio?
Shikamoo.
Shikamoo.
Mambo.
Mambo. Kwa mmetoka majumbani kwenu, mmekuja nyumbani kwangu.
Shoga yangu tunaenda.
Disuza, Disuza. Hivi ni mabinti nyinyi mpoje nyinyi?
Hey, kwa hiyo.
Yaani mnashindwa kufanya kazi nyumbani kwenu mnakuja hapa. Nyinyi Disuza. Amuna tayari mabinti. Ah, na wewe. Anaweza kumfanya nini mashoga zako? Naongea na wewe. Mashoga mfanya nini? Wewe. Hivyo leo mbona shababa ni kujiheshimu jiheshimu. Sina kuta mambo kumbavu. Unakwenda ujinga saizi. Sina kutoa maswala kama 26 yale unataka kutuanza saizi. Si ndio? Sina kucheka kama mmecheza 26. Nitakuzima mabao wajue mimi wewe. Wewe. Yaani watu wenu watu mashoga zako unakuja na sinyoi hewa ya kuzungumza ndoa za watu. Mnashindwa kufanya vitu vya muhimu, mnazungumza ndoa za watu ndio?
Hivi nyinyi wanawake nyinyi mpoje? Kwa kazi za kufanya umeshiwa au kazi za kufanya ndani nyumbani hapa hamna, si ndio? Mpaka unakaa na mashoga zako unasikizana. Yaani mnazungumza ndoa za watu, si ndio? Wewe. Wewe. Sina cha kukuumiza nakwambia. Na Yesu umesahau. Kupa onyo. Onyo tu. Ni lako niwaone tena hapa. Mashoga zako. Ni lako niwaone mimi hapa. Pumbavu. Uko kama mpumbavu vile.
Jukundulu si mwambie.
Pange jukundulu bwana muda huo.
Sema bwana wewe.
Wewe nini mwanangu acha kufoka kujula ngedere babu nini tatizo?
Ah, Ibra basi mwambie Ibra.
Jeje mwambie jeje bwana jeje ah.
Eh nyie. Naondoka.
Hamna kuondoka bwana shemeji. Mpange babu Jukundulu muda huo sasa.
Jeje mwambie bwana.
Ibra mwambie.
Samahani samahani.
Na kazi zangu.
Najua una kazi nakuona Haya, mpe.
Una haraka sana.
Sasa mimi namwambie Na mengi mtajazia nyinyi.
Wewe mpange. Ndio.
Shemeji. Kitu kingine kidogo dogo tu.
Chanika sasa muda huo.
Yaani shemeji yangu likuingia pale sio.
Na tena sio kweli kweli.
Pale sio. Hivyo mjui Disuzo huyo?
Bado hajamjua huyo.
Amjui yule?
Mpe.
Maana unatoka muda mrefu kweli nakaa pale.
Anavumilia kweli.
Yaani pale wametoka wanawake wengi sana.
Wanawake bao.
Tena pale
yaani unaonekana shaumbo mgongo.
Chatoa mgongo huyo ukiona hivi mpaka ananenepa namna hii.
Tayari. Maana ni mkilo kweli kweli yani toka Afrika. Hujui?
Tunaijua, inafahamika kijiji kizima hapa.
Kama hamna mada za muhimu naomba mniambie niondoke.
Hamna shemeji. Shemeji bwana bado hujamaliza.
Je, Pale sio ulipoingia.
tena sio kweli kweli.
Pangilie aelewe.
Yaani yule blaza kwanza, yule blaza anaomba mgongo.
Na huyo ana moyo. Yaani kakaa pale wametoka wanawake kibao nashangaa yeye kakaa.
Jamani. Samahani. Mlichonitia ndio hicho.
Ndio hicho, sisi tunakushauri tu.
Hivi nyinyi hamna kazi kumbe? Mimi najuaga mtu akikaa kijiweni hapa anadiscuss masuala ya kazi labda muingizie hela, kumbe nyinyi kazi yenu ni umbea eh. Yaani nyinyi wenzenu wanakaa hapa vijiweni kudiscuss masuala ya kazi, wanaingizaje hela? Nyinyi mna kazi ya kukaa kumdiscuss mwanaume mwenzenu. Mna akili kweli nyinyi? Alafu niwaulize maswali kwanza. Wewe umeoa?
Mimi? Ni bado.
Wewe? Wewe?
Bado kabisa.
Wewe?
Ah, mimi natafuta tafuta hapa nataka nisogeze jiko.
Alafu wewe? Wewe? Wewe ndo mdogo kabisa wewe. Tena mdogo kweli. Lakini nakushangaa unakaa na hii mijitu mizima hii hapa kijiweni unakaza kumdiscuss mwanaume mwenzio. Na angalia hata bado hujui nini maana ya maisha. Alafu labda niwaambie kitu kimoja. Pale nimeolewa mimi. Nyinyi vipi? Au mnataka mkaolewe nyinyi?
Hey.
Hapa mimi nakataga mimi haya mambo haya hapa. Nione sasa.
Nisikilizeni. Pale nimeolewa mimi. Hamjaolewa nyie. Yatakayenikuta pale amenikuta mimi, lakini sio nyie. Hiyo nimeombwa mgongo, nimeombwa kiuno, nimeombwa pua, haiwahusu. Sijui mnanielewa? Alafu siku nyingine mkome tena kunifuatilia fuatilia. Mnachokaa kijiweni kufuatilia maisha yenu, mnafuatilia maisha ya mwanaume mwenzenu. Nyie vipi? Alafu nawe mtu mzima ovyo kabisa wewe. Unakaa kijiweni kaza kufuatilia maisha ya mtu. Wajinga wakubwa kule nipishe.
Niambie Shemlaki.
Poa.
Tunaona upo.
Nipo za mtokapo.
Safi tu kwema. Hatuna maneno. Victoria, abe, huyu ni shemeji yetu. Huyu ni shemeji yetu, mume wake na Hamisa.
Ah, ndo huyu.
Eh.
Shem kwema?
Kwema.
Vipi utokako kwa zima?
Sio kwa zima tu, twamshukuru Mwenyezi Mungu.
Shoga yetu anasemaje?
Amenawili saizi.
We, yani nina hamu ya kumuona shoga yangu. Yaani tangia nitoke mpaka leo hii, yani nina hamu ya kumuona shoga yangu. Yupo nyumbani?
Yupo mwelekee. Furahi sana kama akiwaona.
Haya, nashukuru.
Shoga yangu ndo mumewe.
Ndo huyo kumbe. Hongera yako kupata mume. Odi. Odi. Odi Hamisa.
Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Shoga yangu huyo.
Jamani. Wow.
Wow.
Jamani.
Jamani, mpaka nimekumisi.
Usitupe shoga yangu. Wewe naye jambo. Karibuni jamani.
Asante.
Karibuni.
Asante sana shoga yangu. Kukaa. Asante.
Karibuni. Asante. Niambie shoga yangu. Karibuni shoga zanguni.
Asante.
Asante. Yaani nilikumisi wewe.
Yaani zaidi yangu mimi, yani nilivyokumisi shoga yangu. Yaani nimekumisi vizuri.
Haunifichi.
Habari ya kupendeza shoga yangu.
Mimi huyo. Nimekuzidi wewe.
Yaani umependeza shoga yangu.
Amina. Hebu mwambie mwenzie huyo. Kati ya mimi na yeye kapendeza.
Mwizi wa dai zake katoka zake daa huku, hakuja kutuchanganya sisi hapa kijiji.
Niliposikia tu jamani Hamisa anaolewa huku. Mwili wote sisi kwa bahati nasibu yani, sio bahati mbaya, bahati nasibu. Ile chenchi nilikuwa sina shoga yangu. Kwa hiyo nilivyorudi tu nimemfuata shoga yangu. Kaniambia nakujua shoga yangu alikoolewa. Nikasema hapo hapo shoga yangu. Nibebe nipeleke. Ndio umeona mguu huu umetoka kwa huyu, sasa umefika kwako shoga yangu. Nimekumisi, unajua kukumisi? Yaani nimekumisi, yani nimekumisi mpaka basi. Kafaidi mwenzangu huyu.
Afaidi nini? Ana maajabu gani? Mwenyewe si kama unavyomuona unavyomjua shoga yako pa mishungi kama yote anajikuta kama vile ndo nini.
Shoga yangu.
Alinikera huyu wewe.
We.
Tayari matusi yake.
Nimemwambia tupunguze kudanga na sisi labda tutapata wanaume watuoe.
Na huyu naye shaanza.
Sasa nimeanza nini? Si ukweli kusema jamani.
Shoga yangu hongera.
Mimi mwenzenu nakaa kwenye hii ndoa basi. Lakini kwa hizi changamoto ninazopitia hapa.